Hata chakula hakimo, unasema tu chakula kipo, kumbe hakipo. Wanaona unatoa maji nje, unawaambia jamani, kunyweni maji. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, ndivyo inavyotakiwa. Baada ya kusema hayo, na kuachia ukumbi sasa huu ili uambie matukio juu ya jambo hili.
Ajili ya nafasi hii aliyofanya katika siku ya leo. Najua haikuwa kazi rahisi, lakini Bwana ametenda, na ndio maana leo imeonekana kuwa hivi. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa kabla sijazungumza mbele ya hadhira hii, naomba nikiwa nimesimama mahali hapa, kabla sijashukuru watu wote waliokuwa mahali hapa, naomba kwa nafasi hii nimkaribishe mgeni wetu kutoka katika ofisi ya mkuu wa wilaya kwa sababu ya majukumu, kisha niambia na atamani kuzungumza na hadhira hii wakati atakapomaliza. Lakini kabla yake naomba nianze na mtendaji kwa ajili ya protocol. Nianze na mtendaji azungumze kidogo dakika moja, akimaliza wakilishi kutoka ofisi ya wilaya, akimaliza nitahitimisha na kuwashukuru watu wote na kuzungumza yale ambayo nimeandaa kwa ajili yenu. Na Mungu wa mbinguni awabariki. Naomba sasa mtendaji tafadhali, wakati anakuja tumpigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie Yesu makofi. Haikuwa jambo rahisi kuweza kufika hapa. Ni kwamba rafiki yangu huyu aliweza kuniambia kwa muda mfupi sana, lakini nikaendelea kuomba kibali kwa Mwenyezi Mungu kuweza kunifikisha hapa. Nimetoka mbali kidogo kuweza ukizingatia leo ni weekend, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kunisafirisha kwa njia za ajabu mpaka nikafika mahali hapa. Kwa hiyo ni kwa neema, si kwa akili wala maarifa yangu wala chochote, ni kwa neema. Neema ya tosha. Basi mimi nipende huyu Bwana kuwapa neno moja. Kuna neno nitawasomea hapa Kutoka 32, unaweza ukasoma yote au mstari wa kwanza. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata. Basi naambia hadhara hii kwamba huyu bwana atakapokuwa ameenda kurudisha kondoo sehemu nyingine, atakapokuwa ameenda kutoa ushauri ofisi zingine na kufanya kazi sehemu nyingine, tumwangalie Yesu, maana yeye anafanya kazi kwa niaba ya Mungu, anafanya kazi kama kuhani. Kwa hiyo tusijifanyizie miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na la pili, tusipeleke pete kwake kama wale wa Israeli walivyopeleka pete kwa Haruni kwamba tufanyizie ndama. Sisi Wakristo, sisi tunaofanya kazi madhabahuni, wanakwaya na watu wengine ndio tunafanya wachungaji waweze kutoka kwenye mstari, kwamba labda unatoa sadaka sana, kwamba Bwana wewe ndo una sauti nzuri ya kwanza, ndo soloisti, ndo mwimbisha sifa, basi unataka kujifanya Mungu mdogo. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimpelekee pete la zaidi, tuendelee kumwombea kibali, tuendelee kuomba rehema kwa Mwenyezi Mungu amsaidie atumike katika utumishi mzuri. Mwisho, kwa sababu nimepewa dakika moja, mwisho ninaomba mimi kama kiongozi wa eneo hili tuendelee kuombea hatima za watoto wetu. Tunaona watoto wengi wamejaa hapa. Tuendelee kuomba matumbo ya mama ya uzazi. Tuendelee kuombea viuno vya akina baba.
Maana shetani yuko kazini, anateka hatima za watoto, anateka nafsi za watoto kwa lengo la kutaka kuwatumikisha ndivyo sivyo, kwa kutumia hiyo miungu. Tuendelee kuwaombea vibali, tuendelee kuwaombea katika utumishi wao, afya, wawe na afya nzuri katika elimu, katika afya na katika kazi zote wanazozifanya. Huko mashuleni kuna mambo ya ajabu sasa hivi, watoto wanatekwa kwa mambo ya ajabu. Watoto wanaletewa vitabu ambavyo havistahili, vinafanya mafundisho mabovu ya ushoga na usagaji. Katika eneo langu ni marufuku sana. Mtu namna hiyo akipatikana atachukuliwa hatua mara moja. Kwa hiyo na sisi watumishi wa Mungu tuendelee kuwaombea watoto, tusiwaache. Hao ndo taifa la kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie Yesu makofi.
Haleluya. Basi nichukue nafasi hii kwa haraka tena. Nilialika viongozi wa serikali ngazi ya kijiji mpaka wilaya. Natambua uwepo wa kiongozi kutoka katika wilaya yetu ya Karagwe na anatumika pia katika ofisi ya mkuu wa wilaya. Afande Peter, tafadhali nakuomba ufike mahali hapa kwa ajili ya kusalimia hadhara hii, lakini pia kama una salamu za kiserikali huo muda wako.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako Bwana Yesu anakupenda sana. Nimesema hivyo kwa makusudi kabla hata sijaanza kuongea jambo lolote. Yaani leo naona kama wale Waswahili wanasema marinjirinji, kwa sababu Bwana David alinipokea Karagwe mwaka 2014. Sasa unatakiwa uvute picha 2014 alikuwaje wakati tunakutana huko duniani na sasa hivi yukoje kwa muda huu. Ndio maana nasema Bwana Yesu anatupenda sana. Baada ya kusema hayo, nijitambulishe tena kwa mara nyingine. Mimi kwa jina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Karagwe, lakini ndiye mkuu wa zimamoto wilaya. Lakini kwa nafasi nyingine ni mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Kwa hiyo nikiwa hapa nakuwa na nafasi mbili, na nafasi ya swala la kizimamoto, lakini nafasi ya swala la kamati ya ulinzi na usalama. Sasa kipekee nipende kumshukuru Baba Askofu kwa nasaha zake alizokuwa anazitoa pale, nilikuwa nazirekodi kidogo kidogo. Kwanza Bwana David, karibu sana, kwa sababu sasa hivi pale wilayani kwenye kamati ya ulinzi na usalama tuna kamati ndogo inaitwa kamati ya maadili na amani, ambayo kamati ya maadili na amani inaundwa na taasisi za kidini, Waislamu, Wakristo wote. Lakini cha kushangaza Baba Askofu, hii kamati iliundwa chini ya kamati ya ulinzi na usalama, lakini baadhi ya wachungaji au baadhi ya madhehebu hatuonagi kwenye vikao vyetu. Sasa Bwana Devi, mimi nakufahamu, askofu kakuelekeza pale, nimesikia. Itakapoitishwa kikao cha kamati cha maadili na amani nikuone, na kwa kukusaidia zaidi, kwa sababu leo sasa ndio umekuwa rasmi. Hata kama kipindi cha nyuma ulikuwa unakuita mchungaji mchungaji, ile ilikuwa ni kivuli, sasa leo ni rasmi. Nikuelekeze sehemu ya kwenda kujua kamati ya maadili iko wapi. Mwenyekiti wake ni mchungaji Celestini, kamtafute umwambie sasa na mimi ni mchungaji kama wewe mchungaji, ni mwanachama wa kamati ya maadili na amani. Kamati ya maadili na amani jukumu lake ni kuhakikisha kwamba amani inatawala kwenye nchi yetu, kwa sababu tunaamini wachungaji wakihubiri amani, basi hata sisi huku kanisani tutakuwa tunasali kwa amani. Sasa kitu cha kwanza, unajua sisi tukiwa hapa tunafanya kazi pia. Naweza nikakaa pale na sinzia sinzia, mahubiri yananiingia, lakini bado naangalia unafanyaje kazi.
Kipekee nipongeze muundo wa ibada wa kanisa hili. Nipende kupongeza kwa sababu hata Bwana David tushai kufanya kazi fulani na yeye kuhusu makanisa. Amina. Makanisa amekuwa sehemu ya ramli chonganishi. Mtu akipata mikasa huko nyumbani kwake anaenda kwa mchungaji kupata ramli, nani kanifanyia moja mbili tatu. Shetani ni baba wa uongo. Unapokuja kanisani na fikira zako ulizogombana huko mtaani ndizo za ingine zinaibua pepo. Sasa pepo ukimhoji anaanza kueleza kwanza kwamba si Juma kafanya hivi, Mariam kanifanyia hivi. Ile ni sehemu ya ramli chonganishi. Kwa hiyo nilichokiona hapa wakati watu wanatolewa mapepo hapa, nilikuwa nasikiliza nione nani anamuuliza pepo wewe ni nani, ili nikitoka hapo niende kwenye kamati ya ulinzi na usalama niseme pale hapafai. Lakini kipekee niwashukuru na niwapongeze kwa sababu niliona mlifanya kama Yesu alivyofanya. Yesu yeye alimfukuza pepo, amwambia wewe pepo toka, nenda zako. Hakutaka kujadala na pepo. Lakini kuna makanisa sasa yamekuwa ni sehemu ya ramli. Kwa hiyo mimi natumaini kwa kanisa hili, kwa jinsi nilivyoona ndivyo litakavyokuwa linaongozwa kwa maadili kama hayo. Amina. Lakini pia niwapongeze wale waliimba wimbo wa amani. Hongereni sana kwa sababu ule wimbo umegusa taifa. Na kwa sababu Bwana David ni mwandishi wa habari na rafiki zake wapo hapa, niombe ule wimbo ukapigwe kwenye redio ili ukazidi kuhamasisha amani. Lakini baada ya hapo, sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi. Sasa tuko kwenye uandikishaji. Ni washauri vijana, wananchi wote muende mkajiandikishe, mjitokeze kwa wingi. Lakini vijana mjitokeze kuchukua nafasi mbalimbali, kwa sababu vijana tunaonekana tunalalamika sana. Sasa niseme tu kwamba kama ukiona mzee hakutendei haki, kijana jitokeze, simama ili na wewe upewe kijiti ukaongoze kile unachoona kwamba wazo lako ni zuri. Tuelewana? Kwa hiyo vijana mjitokeze mkajiandikishe, lakini mgombee nafasi mbalimbali. Sasa Baba Askofu, samahani bwana, mimi nataka niingie kwenye huduma ya kichungaji kidogo. Maana huenda ikawa rafiki yangu amekuwa mchungaji, mimi nitakuwa shemasi. Niombe wale wasomaji wa Biblia wazuri. Mpe maiki msomaji wa Biblia mzuri hapo. Anisomee kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3 pale. Samahani, nachukua muda wenu kidogo. Labda Roho Mtakatifu anataka kushuka hapa. Naacha jeshi naingia uchungaji.
Kitabu cha Danieli
sura ya kwanza mstari wa kwanza, sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Danieli sura ile ya 6 na mstari wa kwanza hadi wa 3, na nukuu kama ilivyoandikwa: Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watowe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. 3. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka kuona jinsi gani Bwana David alivyokuwa Danieli. Kati ya wale watatu, basi Danieli wa eneo hili ni Bwana David. Nenda mstari wa 16 hadi 23.
16. Neno la Mungu linasema katika Kitabu cha Danieli sura ya 6 na mstari wa 16, neno la Mungu linasema, basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri wa wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Daniel.
Amina.
Amen.
Na maana gani? Unapoanzisha jambo lako unaloliamini kwa Mwenyezi Mungu, huwaga kunakuwa na vikwazo vingi sana. Sasa kulikuwa na kukatishana tamaa sana. Bwana David ameanza huduma ya uchungaji. Kuna watu walimwambia hutaweza, kuna watu labda 1 2 3 anacheza sana drafti na wahuni. Kuna David hakuvunjika moyo kwa sababu Mungu wake anayemwamini amemponya. Endelea.
Niendelee kuanzia 10 na ngapi? 17, 18.
Kuanzia 18.
Biblia inasema, kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akamwambia Danieli, Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, mfalme uishie milele, Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye amefumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako mfalme sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akamwambia wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. 24. Mfalme akaamuru, nao wakaleta wale watu waliomshtaki Danieli.
La mwisho, Karagwe tumekuwa na mauaji, nilikuwa nimesahau. Jamani, katika huduma ya kichungaji, wachungaji tunaomba muendelee kuzungumzia swala la mauaji ambayo yamekithiri kwenye wilaya yetu ya Karagwe. Tuwalee watoto wetu kwa misingi ya kujitegemea, tusilee watoto kwa misingi ya urithi, kwa sababu kinachokuja kutokea hapa, mauaji mengi ni wivu wa mapenzi, mali za urithi. Kwa hiyo tuwalee watoto wetu kwa misingi ya kujitegemea. Lingine nishukuru, lakini neno langu la mwisho niwaambie waumini wote, huduma ya kiroho, majibu ya Mwenyezi Mungu hayaji kama unavyoweka chai sukari, kwamba ukiweka tu sasa hivi imekolea unakunywa. Majibu ya Mwenyezi Mungu anajibu kwa wakati wake. Tuwe wavumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetufikisha salama siku ya leo. Ni siku ambayo tulisubiri kwa hamu sana. Mimi na pacha yangu kwenye kipindi tulisubiri haswa, na tulitumia maiki kuwaalika watu. Naamini mmekuja. Asanteni kwa kuja. Nisiongee mengi kwa sababu tayari ametoa udhuru za wale ambao amewasema, na naomba nisome message kama ilivyotumwa. Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa anaungana na waumini wote kumshukuru Mungu kwa neema ya kusimikwa Askofu David Geofrey. Anampongeza Askofu David kwa kupata daraja hilo takatifu la kuwa mchungaji mkuu wa kanisa. Kwa kuitambua neema hiyo, anatoa ahadi ya bando 2 za mabati ama shilingi milioni 1 keshi. Amesema atachagua Amesema atachagua ni nini, ni kipi anauhitaji nacho kwa sasa. Lakini pia anamwomba Bwana David, anamtakia utume mwema na uchungaji mwema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Usiondoke, usiondoke. Usiondoke, na sisi tuliandaa kidogo kamboga. Akifika ninaomba kitu kimoja. MC tafadhali, kwa ruhusa yako kama nitaruhusiwa, ninaomba nikuingilie kuokoa muda ili tusikwame zaidi, watu wanatoka mbali wakati mwingine. Radio Karagwe pia wanaenda nyumbani kwa ajili ya vipindi. Nimeambiwa kwamba mkurugenzi wa Radio Karagwe amesema jambo na sisi na wafanyakazi pia wako mahali hapa. Tuwape nafasi wazungumze kabla ya kuondoka.
Walete Radio Karagwe DJ, wape burudani, wanakuja Radio sasa. Wimbo wa mchafukuku pale. Wanakuja. Wakati ukiwa na wewe andaa zawadi yako, tutaenda kwenye utaratibu wa zawadi. Au ni Radio Karagwe, sauti ya wananchi.
Hakuna Mungu kama wewe jana.
Piga. Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui niseme nini. Mwakilishi wa waziri, naomba uongee.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya mkurugenzi wa Radio Karagwe tunapenda kumpongeza mwenzetu David Geofrey. Kwa kweli tumefurahi mno. Yaani ni vile tu hamwezi mkaona nafsi zetu nini zinaongea, lakini tumefurahi sana. Huyu mtumishi, utumishi sio hapa tu, anaufanya hata kule ndani. Tuko vizuri. Ila nimemwona Mama Davina amependeza. Lakini maanti zangu, yani wakinikutana soko, anti, nimefurahi sana. Hongera mno. Tupo na zawadi ndogo kama Radio Karagwe. Tunamtakia utume mwema na tunamwomba ni kitambaa cha suti, akivaa suti hii awahudumie wananchi wake. Na sio wa mahali hapa tu, kila yeyote atakayetaka huduma amhudumie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wanakabidhi ile zawadi. Ni rangi ya kujiamini kabisa, maana kwa makofi.
Kidogo tu, si ndio jamani? Basi tuwafahamu hata kidogo, dakika moja moja, sekunde mbili mbili.
Karibu sana msikilizaji wa Radio Karagwe sauti ya wananchi, kipindi cha Dira ya Leo. Sasa tunaanza. Mimi ni Shabani Ngarama, niko na mwenzangu hapa
David Geofrey.
Jamani wenzangu, Waha wa Kakonko mwili we. Mimi natokea Kakonko, kijiji cha Muhange, kata ya Muhange. Majina yangu naitwa Shabani Isa Ngarama. Ngarama kule mpakani. Karibuni sana.
Asante. Mimi naitwa Auspicia Didas. Nafanya vipindi kadha wa kadha ikiwemo Dira ya Leo na Jioni Mwanana. Tuko mapacha hivi. Mara moja moja tunakuwa na huyu binti. Lakini
Bwana Yesu asifiwe. Kigoma mwiliwe. Naitwa Esther Albert au Sauti Mpenyezo, jeshi la mtu mmoja. Ni mzaliwa wa wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma, kijiji kimoja kinaitwa Gwarama. Nipo hapa Radio Karagwe naendesha kipindi cha Rusha Roho, mambo ya tarabu, vile vijitabia ambavyo sio vizuri katika jamii, habari za kusengenyana, habari za kutofanya kazi, kwa mvivu ni kitu ambacho sio kizuri.
Haleluya, wana wa Mungu.
Sana kuwaona. Majina yangu naitwa Rebecca Didesi. Siku za Jumamosi utanikuta kwenye kipindi cha Pole na Pongezi, na kipindi hiki kinakuwa na vipengele viwili. Kipengele cha kwanza inakuwa ni kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki wale ambao wanakuwa wamepoteza matumaini. Lakini kwa Jumamosi hiyo hiyo kipengele cha pili kinakujia majira ya saa 5:20. Hapo tunapata nafasi ya kuwapongeza ndugu jamaa na rafiki. Na kwa nafasi ya pekee, kwa sababu bado tuko kwenye wiki ile ile, hapa tutapata nafasi ya kumpongeza ndugu yetu David Geofrey. Karibu tumpongeze.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mzaliwa hapa hapa Chonyonyo, mtoto wa nyumbani. Majina yangu naitwa Haulat Yusufu. Mara nyingi wanapenda watu washibe. Kwenye mshike mshike tunakuwa pamoja. Nimefurahi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Eliud Henry. I said. Asante sana. Huyu hapa ni mwalimu wangu. Kipindi nilipofika Radio Karagwe nilikabidhiwa kwake kwamba anifundishe kazi. Kumbe sikujua, kumbe alikuwa anaandaa mazingira kwamba atakapoenda kwenye kufanya kazi ya Mungu aniachie vitu vyake pale. Alinifundisha UDJ na utangazaji pia. Asante sana.
Anaitwa Eliud Henry. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua niko ukweni? Haya. Kosea yote, usikosee kuoa ama. Huyu ni baba familia. Nimemwona baba mkwe. Shikamoo baba mkwe. Utangambisa vingi tipo.
Asante sana, Mungu awabariki. Tuwapigie makofi Radio Karagwe.
Amejibu maombi.
Amina, amina. Na cha mwisho labda kama nilivyosema, huyu ni bosi wa sisi wote. Huyu ndio bosi wa sisi wote. Amina. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kuja.
Basi kuna mtu maalum hapa kwa sababu ya utaratibu na muda kama alivyosema mtumishi wa Mungu, naomba pia tumpe nafasi mama mkwe wa mtumishi wa Mungu. Nije nipe burudani, mlete mama mkwe, anaenda mbali aje kuleta ile zawadi. Andaa zawadi zile za makundi, na mara baada ya kupokea hii zawadi kutoka mtu maalum ambaye ameomba, tutakuwa na kuwaita yale makundi mbalimbali. Karibu DJ, mlete mama mkwe, anakuja mbele. Haya, wajukuu wanakwenda kwa bibi. Yes! Makofi kwa mama, anakuja. Onekana kwa wanaye watumishi wa Mungu, baba mchungaji na mama mchungaji. Yes!
Your money double, double. Your house double, double. Your cars double, double. Somebody scream! Hallelujah! In the morning when I wake up,
Asante DJ.
Asante MC. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Naima Mkaruhanga Kishombo tokea Nkwenda. Nimeweza kufika mahali hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyewezesha tukio hili la leo kwa wanangu hawa. Namshukuru Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na kuwaelekeza katika matendo mema ya kimungu. Mimi Naomba, nimekuja tu nina kazawadi kidogo kuwatolea wanangu. Asante.
Asante wakati anakabidhi zawadi. Piga rije. Anakabidhi ile zawadi. Ni mama ninayeyajua majukumu.
Sijui lolote ila mama wewe waniongelesha.
Aina ya copyright gauni.
Miezi 9 tumboni
Gauni moja zuri kwa mama mchungaji.
Ila mama
La kumsikia.
Wakasema
Asante Rije. Naomba sasa nimlete ofisi ya mkuu wa wilaya amalize moja kwa moja. Mheshimiwa, karibu kwa ajili ya zawadi.
Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Bwana David, mchungaji alisema kwamba unatembelea taasisi. Kituo changu cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Naomba nitoe ushuhuda. Muasisi wa kwanza kuweka mchanga sisi na wachungaji. Ni wachungaji akiwemo mchungaji Celestine. Ambie nitawapa mifuko mitano simiti.
Ikiwa vizuri bila vitashi. Unakwenda mbali. Nimeona majirani kutoka Kayanga, naomba msimame. Nije nipe burudani kutoka majirani Kayanga, walete zawadi. Majirani wa mchungaji Kayanga wanaoishi naye. Jumuiya mjiandae, alafu tuweke njia nzuri hapa, tukiwaita waje wanacheza vizuri. Kuja majirani zake Kayanga. Wanapendeza, wanakuja wanacheza. Katika sura yao utamjua anaishije na majirani, baba mchungaji na mama mchungaji. Wanacheza. Hey. Watumishi wa Mungu, nileteeni pia kile kitunga kiwe karibu kabisa. Nileteeni kile kitunga pia kiwe hapa. Hao ni majirani Kayanga, jumuiya jiandae. Kama unakwenda mbali pia wasiliana na MC niweze kuita sasa hivi. Asante Rije. Naomba nimlete Mheshimiwa Karusaja. Yuko hapa? Karusaja. Mpe burudani, anakuja. Karusaja. Karusaja. Jumuiya ya Karusaja. Ngoja tufanye hivi, zile jumuiya zote inaitwa ni mikondo mjipange hapo, nitakuwa naleta moja moja. Najua wote mtakuja na wanakwaya mtakuja. Sasa Bwana Tandeka yuko hapa? Naomba upige burudani kwa ajili ya Bwana Tandeka. Karibu. Jumuiya wote mjipange pale, nitawaleteni mkiwa mnacheza na zawadi yenu. Jipangeni tu hapa. Bwana Karusaja wanakuja, Chonyonyo mnakuwa nyuma yao tafadhali. Nataka na ile pale. Chonyonyo jipange, mnaanza safari ya kuja. Hao ni Karusaja wanakabidhi zawadi yao. Chonyonyo wanakuja pia nyuma yao. Ihanda, Ihanda, mnajiandaa Ihanda. Hakikisha mnakuja mnacheza na tabasamu. Jumuiya ya Chonyonyo wanashangilia vizuri. Ihanda, Ihanda, jipange nyuma yao Wanakuja, Yanda wanakuja. Kigarama kuwa nyuma yao, Kigarama, Kigarama. Kigarama, jipange, Kigarama. Wanacheza. Safi, safi. Hao ni Kigarama wanakuja, mchungaji. Mkimea, mkimea, mnakuwa nyuma yao, mkimea, jumuiya mkimea. Burudani yao. Kigarama wanakabidhi zawadi, wanatuma salamu kwa baba mchungaji. Wanakwambia mwanamke hapigwi kamwe kwa maneno magumu na mikanda, anatandikwa kwa mavazi ya Kiafrika kama vitenge hivyo. Unalo baba askofu.
Wengine wanasema wengine watasema
Unaambia hao ndio Mkimea wanakuja. Naomba nimwandae mama mzaa chema, mama wa mchungaji, mama mzazi, jiandae na watu wako. Baraka za mama zitaanzia pale. Simama mama na watu wako. Mama njoo, tuletee mama mzazi. Anakuja mama, naomba makofi ya juu, makofi ya juu. Mama anakuja. Wewe, yes,
Nataka nikupe leo habari ya mama
mama nafasi
aliyenizaa mimi mama.
pole mama hiyo
Nataka nikupe leo habari ya mama
eti
aliyekuzaa wewe mama. Kama kuna mtu kiboko, jamani ni mama. Kama kuna mrembo duniani, jamani ni mama. Usimwone ni mwembamba, sana mama.
zawadi ya mama inakuja, usimwone hivi.
Usimwone ni mnene, ni mwepesi sana mama.
Aliposukuma akatoka askofu.
Usimwone ni mfupi, ni mrefu sana kimawazo.
Hapo ni kwa makofi ya juu, makofi, makofi.
Mama, mama, ni kipenzi cha Mungu.
Ha, ha, ha. Anacheza wapi mama?
Wanaume wamepewa kazi ngumu, lakini si kama kazi ya leo.
Sogea mama, pesa mama, njoo mama, patie mama,
Wanaume wanaweza kuumia, lakini si kama uchungu wa mwana.
patie mkabidhi mwenyewe,
Wanaume wana nguvu sana, lakini hawawezi kubeba mimba.
patie zawadi watu wetu.
Mwanaume anaweza kutunza pesa, lakini si mtoto.
Yuko na mama wadogo pale,
Mwanaume ukimwachia watoto utakuta kakona baba.
wachungaji jiandaeni.
Mwanamke ukimwachia watoto utakuta kanene mama.
Mjane Josi
Mama akiwaona watoto wake
anafanyeje? Wewe
kama kuna mtu kiboko duniani ni mama.
ni nani eti
Kama kuna mrembo duniani jamani ni mama.
huyu mama huyu? Hey. Kaka mtu mdogo mtu anakabidhi ua. Safi sana. Enamfanyeje?
Mkewe hajui ni mama yake, hajui mama yake, hajui ni mama yake.
Hey. Zawadi ya mama inafunguliwa. Hey. Mama
Mke wako ni mwanamke, mama yako ni mwanamke.
eti zawadi ya mama ionyeshe.
Piga mama yako, ukitukana mke wako, umetukana mama yako, ukidharau mke wako, umedharau mama yako.
Supply. Patie. Patie mkabidhi mwenyewe. Patie mama mkabidhi mwenyewe. Mama siyamkabidhi. Patie mama mwenyewe. Anasema mimi.
Mwanamke heshimu.
Anasema bado mama. Anasema bado DJ, endelea. Mama mdogo bado. Kitambaa cha sufi kile pale mpatie.
Jabesi nimetoka mbali, Jabesi nimetoka mbali,
Inaitwa wagandaganda.
na
Mchungaji na mama mchungaji.
Na vidole vya watu sitavijua,
Watumishi wa Mungu, wachungaji jiandaeni.
ila sikukata tamaa Chadesi,
Asante mama. Asante mama. DJ.
ila sikukata tamaa Chadesi.
Asante, asante DJ. Cheze. Sasa yule mwenye kuleta uhai mnyama kwa ajili ya mnyama aliyekupa mnyama hai anakutakia uhai, ng'ombe huyo hapa. Surprise.
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo
Kumbusha jina.
Tandeka, Tandeka.
nimekuja na maua.
Tandeka hakumweka.
Wewe Mungu nimekuja na maua.
Tandeka anasema niko na wewe baba mchungaji.
Mahali hapa nimekuja na maua.
Amemleta ng'ombe. Tandeka amekwenda zizini akamleta ng'ombe aliye hai, anabarikiwa na baba mchungaji apate kuzaa wengi.
Kwenye makutano haya nimekuja na maua. Yoyo nimekuja na maua. Maua ya
Safi, anabarikiwa mtoto pale. Asante, akabidhiwe.
Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu wangu.
Asante. Naomba sasa nilete wachungaji, watumishi wa Mungu wako hapa kama walivyotambulishwa, wanakuja. Nije nipe burudani moja kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Wanakuja watu wa Mungu. Safi. Watumishi wanapendeza, wanakuja wanacheza. Katibu watumishi wa Mungu wanabariki. Asante watumishi. Katibu njoo na katibu. Huyu ni katibu. Amekuja. Anakuja mweka hazina. Asante sana. Mzee wa kanisa wa kike.